Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu nne za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko yametengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Ubukila kinja kipa nkubika amalata ga Kiboko agali ni waranti ya finja fihano ni bei nunu. Amalata ga kara ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amalata ga kara, fikiria Kiboko.
Ni ziara ya siku moja ya makamishna wa mamlaka mapato wa nchi mbili za Tanzania TRA na Zambia ZRA ambao wamekutana kutekeleza maagizo ya viongozi wakuu wa nchi hizo mbili yaliyotokana na ziara ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Zambia Edgar Lungu Oktoba mwaka huu juu ya kupunguza msongamano mkubwa wa magari katika mpaka wa Tanzania na Zambia. Wakizungumza na kundi la waandishi wa habari wa Tanzania na Zambia walioambatana na maofisa waandamizi wa mamlaka ya mapato wa nchi hizo mara baada ya ukaguzi wa eneo maalumu la maegesho ya magari za Mesco na Konde nchini Zambia na One Stop Border Post ya Tunduma Tanzania, Kamishna Mkuu wa Mamlaka Mapato Tanzania Dr. Edwin Mhede na Kamishna Mkuu wa Mamlaka Mapato nchini Zambia Kingsley Chanda wamesema.
Today is a great day for Tanzania. It's a great day for Zambia as well. Two of us, we are specialists in trade facilitation. We are not trade frustrators. So we have come all the way. My brother from Lusaka, I myself came from Dar es Salaam to have a common understanding on the issues that are going on here at our border, so that we can resolve any pending matters that they are following the meetings of our heads of state. That was October 5th this year. Okay, so we have discussed a number of issues, and in total, what we have agreed is actually to make sure that we decongest the trucks that are coming from Dar es Salaam all the way to Tunduma, and then Zambia can receive the same so that they facilitate the movement of those goods in a very efficient way. Nia yetu ya leo na mwenzangu kutoka Zambia ni kujaribu kusaidia biashara iweze kwenda kwa kasi. Kuna changamoto hapa, mizigo ikitoka Dar es Salaam haipiti kwa wakati, lakini haifiki kwa wakati pia upande wa Zambia. Kwa hiyo kwa ufupi tulichokubaliana ni kwamba sisi tumekuja kuhakikisha matatizo madogo madogo ambayo yapo yanayokwamisha mzunguko wa biashara tunayaondoa. Na kwa kuanzia tumekubaliana kwamba kile ambacho kinapelekea wenzetu wa Zambia wasipate magari yao kwa wakati au mizigo yao kwa wakati, hicho kitaondolewa. Kitaondolewa, hatusubiri mpaka tuwe na signed documents, kitaondolewa wakati ambao mengine yanaendelea. Kili pia kwamba kuwepo kwa matamko au kuwepo kwa kufanya kazi masaa 20 ni kitu kimoja. Ufanisi wa masaa 20 ni kitu kingine. Ndio maana tuko hapa sisi kuhakikisha kwamba masaa 24 si hoja, lakini ufanisi wa masaa 24. Unaweza ukata ufanisi wa masaa 5 ukawa mkubwa kuliko masaa 24. Sisi hatujaja hapa kukubali tu masaa 24. Tunachokitafuta sasa kina ni kwamba yes 24 hours, lakini why efficiency iko chini? Kwa na utaratibu wa zamani, utaratibu huu ambao ulikuwa unapelekea mizigo ikifika hapa inasimama, alafu inafuata procedures nyingine kwa muda mrefu. Lakini utaratibu wa kawaida wa SBP ni kwamba mzigo ukifika hapo kwa muda mfupi kabisa unataka kupitiliza kwenda kwenye nchi nyingine. Na sababu kubwa ni kwamba wenzetu kule walisema hatutaweza kuruhusu mizigo hiyo ije huku mpaka mapepa wake yote yaishi. Sasa ukisubiri mpaka umalize hiyo, na wenzetu kule wana changamoto wakati mwingine hawawezi wakalipa ushuru wa forodha kwa wakati huo moja kwa moja. Kwa hivyo kwa msingi huo tukajikuta kwamba mizigo mingi inabaki huku haiendi. Lakini sisi tunaruzi nini? Sisi tunaruzi kwamba tunaweka jamu ambayo haina sababu ya msingi huku na kuzuia tija ya kibiashara au tija ya kazi za watu wengine pia. Kwa hiyo tumekubaliana na mwenzangu kwamba huo utaratibu wa zamani tunauondoa. Badala yake tutakuwa na utaratibu mpya ambao vitu vitapita, mizigo itapita hapa, paperwork itaendelea, kwa sababu basically risk yote ipo kule, haiko kwetu sisi upande huu. Hilo la kwanza. Jambo la pili, haya yote hayawezi kufanikiwa kama tutakuwa na taarifa. Sisi tumeridhia kwamba tutakuwa tunashare taarifa na wenzetu. Taarifa tunazokuwa nazo za mizigo toka inapotoka Dar es Salaam mpaka hapa tunawapatia. Lakini pia kama utaratibu, kwa sababu wakati mwingine mizigo inaweza ikaenda ikarudi. Sasa na wao watakuwa wanatupa taarifa kutoka kule kwamba wamepokea na imeenda mpaka wapi. Kwa kufanya hivyo tutazuia magendo.
For Zambia, Commissioner General, this is a very important port, both in terms of volumes as well as revenues.
Revenue, yeah.
So we cannot afford the congestion and the delays that are occurring at this border. So we've discussed and agreed on specific points that we shall start implementing immediately, even before the paperwork is done. Commissioner General has also promised me that the MOU draft that we agreed on will be available within next month. So we should be back before end of January to sign that. But even before we sign that document, the initiatives that we have agreed, which we shall share with our technocrats, shall be implemented starting today.
Things
Tanzanian responsibility is to manage the transit of those goods from the port to the border. Beyond the border, those goods must be released, and it's the responsibility of the Zambian Customs Authority take care of that.
Wajibu wa nchi ya Tanzania ni kusimamia usafirishaji kutoka bandarini hadi mipakani.
So one immediate thing that we are going to agree on today is that all the trucks that have discharged their transits must be allowed to cross to Zambia.
Kitu kimoja tulichokubaliana kwa pamoja siku ya leo, magari yote yanayopaswa kulipiwa katika mpaka wa Tanzania yaruhusiwe kuvuka hadi nchini Zambia, ambako yatasimamiwa na maofisa wa mamlaka ya mapato ya Zambia na kukamilisha utaratibu wa kuvuka upande wa Zambia ili kuepusha msongamano uliopo upande wa Tanzania na Zambia.
And the Commissioner Customs on the Zambian side will come up with mechanisms to secure those goods and ensure that they are cleared while on the Zambian border. Because that is how the OSP is supposed to work. You stop once, but now we are making them stopping twice. They stop on the Zambian side, I mean on the Tanzanian side for days, and then again they cross and stop on the Zambian side for
Hivi ndivyo mamlaka za mapato za Tanzania na Zambia zilivyoanza kutekeleza maagizo ya wakuu wa nchi hizo ili kuepuka msongamano mkubwa wa magari katika mpaka huu wa Tanzania na Zambia. Kutoka hapa katika eneo maalumu lililotengwa kwa ajili ya maegesho ya magari la Zamesco na Konde nchini Zambia, kwa niaba ya mwenzangu Joseph Mwaisango, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.